Toka zamani wafungia wenye.
Na mtu akishafanywa shoga, kama kwa mfano ana umri wa miaka 20, miaka 30, akifikia miaka 50 hafai chochote. Wala hakuna mtu anayeweza kufikiria kwenda kupata mawazo kwa mzee shoga. Ni mzee lakini mzee shoga. Ni mzee lakini mama msagaji mwenye umri wa miaka 60. Kwanza huyo hajui chochote, ni hovyo tu, ni mzee hovyo, ni mama hovyo. Ndugu zangu Waislamu na tusiokuwa Waislamu, bali na hata ambao hawajakuwa Wakristo wala Waislamu, maneno haya yanatuhusu kwamba sisi ni wanadamu na tumewekewa mipaka ya heshima. Mipaka hii tusiiepuke, tusiivunje, tusije tukawasikiliza ambao wako sasa hivi mbioni kuhakikisha sisi na wanyama, mbuzi, kondoo, wanyama porini, tuwe watu wa sawa sawa. Kwa kazi kama hii ambayo mkuu wetu wa mkoa ameifanya ya kuonyesha kuwalea watoto wetu, gharama inatokea, tunatoa, alafu anakuja mtu mmoja mharibifu anatuharibia watoto hawa wasiweze kufaa kuwa askari, wasiweze kufaa kuwa wanajeshi, kwa sababu hali iliyopo ni watu hawa tunaamini ni waharibifu, na tuna haki ya kuwatenga, tuna haki ya kuwaonyesha kwamba sisi tumewakasirikia, tusiweze kuwa nao. Ikiwezekana kwenye sherehe zetu ambapo kuna makosa yanafanyika kwenye sherehe zetu, wanaitwa watu wa sampuli namna hii, wanaitwa mashoga, wanahudhuria kwenye vikao vya sampuli namna hiyo. Sisi tuwatenge, na hatuna shida, hatuna tabu, ni wao tu wameona kwamba hayo maisha hayo ni bora, waishi na maisha yao. Alafu bila shaka wao wanafikiria kwamba kuna serikali za ulimwenguni zenye nguvu, zenye ushawishi wa mali na kisiasa, zinaweza zikawasaidia, na wende huko, wende wakapate usaidizi huko, lakini si hapa ambapo wanataka kutuchafulia jengo la Mwenyezi Mungu, kwa sababu mwanadamu ni jengo la Mwenyezi Mungu. Al-adamiyu bina'ullah mal'unun man hadama. Mwanadamu ni jengo la Mwenyezi Mungu, alaaniwe mtu ambaye atalivunja jengo la Mwenyezi Mungu. Mtoto wa miaka 2, mtoto wa miaka 3, unamfundisha kuingiliana kati ya yeye na mtoto wa kiume na wa kike, mtoto wa kiume kwa kiume, mtoto wa kike kwa kike. Unakusudia nini? Lengo ni kututoa katika misingi iliyo madhubuti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, janga hili ni kubwa na linahitaji wote wa Mungu, wote ambao hawajachafuliwa, wote ambao wamo kwenye fitra. Fitra ni lile umbo safi, ukiwa na dini au usiwe na dini, lakini unayo fitra, unalo umbo safi, unaye mjumbe wa Mungu anayekuonyesha maovu. Hiyo ndiyo fitra. Sasa tusiache tusije tukatoa fursa ikavurugwa fitra yetu. Mjumbe wa Mungu anayetuonyesha hili ni ovu, sisi tunaona kuwepo liwapo, kuwepo kusagana ni jambo ovu. Fitra inatuonyesha hivyo, na vitabu vya Mwenyezi Mungu vinatuonyesha hivyo, mitume wa Mwenyezi Mungu wametuonyesha hivyo, na tubakini hapo.
Kupitia hafla hii umetuthibitishia kwamba unawajali binadamu wenzako wa kada zote, hata na wale ambao wanaishi katika mazingira magumu. Nimesikia hapa katibu tawala akisema kwamba tunao vijana wetu, watoto wetu wa aina hiyo kama 74. Inawezekana wako wengi, lakini basi leo iwe ni ushahidi kwamba hata wale ambao hawapo hapa Kwa hatua hii uliochukua ni kwamba hao ni wenzetu na ni binadamu wenzetu. Lakini nafarijika pia kwamba unalifanya hili katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mimi nadhani si jambo dogo sana. Na hivi ulivyotukalisha hapa umethibitisha kwamba uongozi wako ni wa kujenga umoja. Umethibitisha kwamba unamsaidia kiongozi wetu wa taifa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye usiku na mchana anafikiria taifa lake, anafikiria watu wake, anafikiria maendeleo yao, anafikiria kupambana na maskini, maradhi, ujinga.
Kwa pamoja tuweze kwenda mbele kwenye maisha yetu, mtu mmoja mmoja, kwenye familia zetu, kwenye jamii zetu. Tukishikamana, naamini Mungu atatubariki. Lakini niombe kitu kimoja, wote sisi hapa tuwe tunawakumbuka watoto wetu kila mahali walipo. Na mimi niwapongeze sana wenzetu ambao wamejitoa kwamba kila siku wanawahudumia watoto wetu wenye changamoto. Mungu ndio anajua atakachowalipa, sisi tunawaombea tu. Lakini vile vile niombe tumuombee sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo anatusimamia, anatuelekeza na kwa neema kubwa tunazoziona zinakuja nchini kwetu. Tumkumbuke sana kwenye dua na sala zetu na maombi, pamoja na viongozi wetu wote wakuu.
Sema ni futari ya kineema kwa sababu nimekuta anafuturisha watoto yatima. Ni jambo la kimungu. Kwa kweli nichukue nafasi hii kipekee sana kumshukuru na ninamuomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa aendelee na uluka hii ambayo kimsingi inajenga mahusiano mazuri kwenye jamii na kuonesha viongozi ambao wanajali wananchi wao. Kwa kweli nimefurahi sana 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 kwa tendo hili kubwa alilofanya, ni tendo la kimungu. Namshukuru sana mkuu wa mkoa na kumpongeza. Kuelekea kwenye sikukuu hizi za Idi, ni waombe tu wananchi wote wa mkoa wa Arusha, wilaya Monduli na wilaya zingine, tuendelee kuiga mfano huu wa mkuu wa mkoa wetu wa Arusha kwa kazi nzuri aliyofanya ya kufuturisha watoto yatima, lakini tusherehekee sikukuu hizi kwa upendo, amani na utulivu.
Mimi kama Muislamu, mimi kama binadamu, nimefurahia sana tendo hili leo la Mheshimiwa John Mongella kualika watoto hawa yatima katika eneo hili kuja kufuturu nao. Wamekuja watu mbalimbali, viongozi wa serikali wamejoin pamoja na mayatima hao ambao wamekuja leo wafikao 74. Tunashukuru sana na Mwenyezi Mungu amuongezee pale ambapo pamepungua. Mwezi mzima wa Ramadhani, ni mwezi mtukufu, ni mwezi wa kuchuma, ni mwezi wa rehma, ni mwezi wa kufanya matendo mazuri na tunafikia mwishoni. Nadhani kesho ni siku ya mwisho. Tunaomba Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo tulikuwa tukayaomba katika mwezi wa Ramadhani, basi tufanikishe inshallah.
Basi mimi niwatakie Idi njema ya amani, na wote tuweze kusherehekea kwa kiasi, tukiendelea kumtukuza Mungu kwa baraka alizotupa kwenye msimu huu.